Muulizaji anasema kama mwanamke amefanya tendo la ndoa na mumewe baada ya kumaliza kabla hajajitoharisha akaingia katika hedhi, je, vipi atajitoharisha? Jawabu, wenye ilmu, kuna khilafu baina ya maulama kuhusiana na suala hili. Baadhi yao wanasema inamtosheleza mwanamke kuoga mara moja atapokwisha tahirika kutokana na hedhi, na kuna kauli inasema inamlazimu aoge mara mbili, aoge kwa ajili ya janaba na aoge vile vile kwa ajili ya hedhi, kwa sababu kila moja katika mawili haya, janaba na hedhi, linawajibisha kuoga. Kwa hivyo inampasa aoge kwa kila moja katika sababu hizi mbili. Na hao wanaosema kwamba inamwajibikia kuoga mara mbili, baadhi yao wanasema kwa janaba anaweza kuoga pale pale alipomaliza, japo kwa kishaingia katika hedhi ataoga janaba, lakini bila shaka itamfalia kufanya ibada kwa vile yumo katika hedhi, na atapotahirika hedhi ndiyo ataoga kwa ajili ya hedhi. Na wengine wanasema atasubiri mpaka atoharike hedhi, kisha ndio ataoga josho la kwanza kwa ajili ya janaba, kisha ataoga tena josho la pili kwa ajili ya hedhi. Lakini kauli ambayo amesema Sheikh Salimi rahimahullah kwamba ndio sahihi ni ile ya kwanza, kwamba itamwajibikia kuoga mara moja tu, na hii ndiyo ambayo inatolewa fatwa na mufti wetu mkuu wa Oman Sheikhina Al-Khalili hafidhahullah wa raah. Na kwa hiyo mwanamke atasubiri mpaka siku zake za hedhi zikamilike, atapotahirika ataoga josho moja, lakini atanuia kwa kujitoharisha na yote mawili, kujitoharisha na janaba na vile vile kujitoharisha na hedhi. Inapendelewa kwamba anuie katika nafsi yake kujitoharisha na yote mawili. Kwa hivyo josho moja linamtosha baada ya kutoharika kutokana na hedhi. Lakini inapendelewa anuie kujitoharisha na yote mawili anapooga wakati huo. Wallahu aalam.